Cha usiku.
Abe bosi.
Kesho mimi narudi zangu mgodini na nitakaa huko hadi pale mgodi utakapotema, na inaweza ikachukua siku, wiki, mwezi, mwaka au hata miaka 10.
Kwa hiyo bosi, unamaanisha leo itakuwa mwisho wangu kufanya kazi hapa kwako?
Kwa kuwa nimefurahishwa sana na utendaji wako wa kazi na uaminifu ambao umeuonyesha tangu nimekuajiri hapa nyumbani kwangu, leo haitokuwa mwisho wako kufanya kazi hapa.
Lakini bosi, mimi nitaendeleaje kuwa mfanyakazi hapa na wakati wewe haupo?
Usiwe na hofu cha usiku, sikuache hapa kama mfanyakazi wa ndani kama ilivyokuwa awali, bali nakuacha hapa kama msimamizi wa nyumba yangu kipindi chote ambacho mimi nitakuwa mgodini.
Asante sana bosi kwa kuniamini.
Ni kweli nakuamini, lakini chonde chonde sitaki mtu mwingine zaidi yako aje kuishi humu ndani. Tumeelewana?
Ondoa shaka kuhusu hilo bosi wangu, mimi binafsi siko tayari kuvunja uaminifu wangu kwako.
Nafurahi kusikia hivyo, na pia nitakuachia lile duka langu la vitenge ili ujipatie riziki ya kuendesha maisha kipindi chote ambacho mimi sitokuwepo.
Asante sana bosi, lakini mimi sina uzoefu wowote kuhusu bei za bidhaa pale dukani.
Usijali, ukienda kesho utakuta kila bidhaa nimeibandika lebo inayoonyesha bei yake. Hivyo nenda kapumzike, mambo mengine tutaelekezana taratibu kwenye simu.
Sawa bosi, usiku mwema. Karibu sana mama, jisikie upo nyumbani.
Asante sana mwanangu. Kwa hiyo hii yote ni nyumba yako?
Ndiyo mama, nimekuita tu mara moja uje uone mafanikio niliyopata mwanao, ili ukirudi kijijini ukawanyooshe vizuri wanakijiji.
Mwanangu, mimi hapa ndo nimeshafika na kijijini sirudi tena.
Kwa nini mama?
Yaani ulivyoniambia tu kuwa umefanikiwa mjini, nilipita nyumba hadi nyumba, kuwatukana na kijiji wote na nikaahidi sitorudi tena kile kijiji kilichojaa laana.
Lakini mama, kwa nini umefanya hivyo wakati kile ndo kijiji ulichozaliwa?
Yaani huwezi amini mwanangu, tangu ulivyoniambia wewe ni tajiri, kila nilipokuwa nikiona wale wanakijiji nilikuwa naona kinyaa. Ndio maana nikaapa kuwa sitorudi tena kule kijijini.
Lakini mama, ulivyofanyia wenzio sio vizuri. Huwezi kuwatukana watu ulioishi nao vizuri kwa sababu ya umaskini wao, wakati na wewe ulikuwa maskini kama wao.
Bwana, mimi ndo nimeshawatukana na kijijini sirudi tena.
Sawa mama, weka hapa ule mema ya nchi.
Hayo ndo maneno mwanangu. Leo hatuna taka.
Tafadhali mama, mimi sikuja hapa kuzoa taka. Kwanza wewe ni nani?
Mimi ndo mama mwenye nyumba. Unasemaje?
Tafadhali sana mama, mimi naitwa Alex na hapa ni nyumbani kwangu. Naomba unipishe niingie.
He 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 he. Wewe unachekesha kweli. Mzoa taka kama wewe unaweza kumiliki jumba la kifahari kama hili? Hebu toka kabla sijakuitia mwizi.
Tafadhali mama, naomba tusifike huko. Mimi nina shida na cha usiku.
Cha usiku yupo kazini na hana muda mchafu wa kuonana na kikaragosi kama wewe.
Mimi wala sihitaji kuonana naye, ila naomba umpigie simu, mwambie Alex karudi.
Sawa, nampigia, ila nikishakata simu sitaki kukuona tena hapa, maana unanifanya najisikia kutapika.
Sawa mama, nitaondoka.
Halo mama.
Wewe cha usiku, kuna mzoa taka hapa, kaja kukuulizia.
Mzoa taka gani?
Kasema naitwa Alex, kaniambia nikupigie nikuambie amerudi.
Mama, mwambie nakuja sasa hivi.
Wewe endelea tu na kazi mwanangu, mimi nimeshamwambia. Nikikata tu hii simu, sitaki kumuona tena hapa. Si unajua mama yako nina allergy na watu maskini.
Mama, tayari ushanyea kambi.
Kwa nini mwanangu?
Huyo ndio baba mwenye nyumba, mimi ni mfanyakazi wake tu.